إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu katika imani, tukiwa tunaendelea darsa letu la tafsiri ya Qur'ani ambao tumeanza jana katika sura hii, Sura At-Talaq. Katika yale ambayo tuliyazungumza jana ni kwamba sura hii ni miongoni mwa sura ambazo zilikuwa zimeteremka Madina na ina aya 12. Na sura hii, ndugu zangu katika imani, tulizungumzia baadhi ya wanazuoni masalafi ridwanullahi alaihim walikuwa wanahimiza kwamba Waislamu kuhifadhi sura hii kwa sababu ni sura ambayo imebeba ahkamu mbalimbali ambazo zinaofungamana na maisha yao ya kila siku katika masala ya miamalati, haki baina yao na Mola wao na baina ya haki baina ya wao kwa wao. Na tunafahamu kwamba dini ya Uislamu katika haki baina ya mja na Mola wake katika mlango wa ibada, utaona kwamba nafasi yake katika milango ni midogo kushinda fiqhi muamalati. Maana fiqhi imegawanyika sehemu mbili, fiqhi ibadat na fiqhi muamalat. Ukiondoa katika mlango wa babul aqaid, masala yanayofungamana na aqida, masala ya aqida yamewekwa sehemu mustaqil, yanajitegemea, na haya yote tunayapata katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bunya alislamu ala khams, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Katika mambo matano haya, ya kwanza ni shahada. Hii shahada ambayo ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, haya yamefungamana katika masala ya babul aqaidi, mlango aqida na tauhidi huko. Kisha swala, zaka, saumu na haji, haya ni katika masala ambayo fiqh ibadati, ambayo ni pati iliyokuwa ndogo ukilinganisha na sehemu ya fiqh ya pili ambayo ni fiqh muamalati, fiqh ambayo inahusiana na mahusiano baina ya mja na mwenzake, baina ya Muislamu na Muislamu mwenzake, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kuoa, kuolewa, biashara, jihadi na mambo mengi yanayofungamana na muamalati, mahusiano. Sura hii imebeba mambo yote yanahusiana na fiqh muamalati, fiqh ibadati, na katika masala yanayoingia muhimu katika babu la aqaid, mambo ambayo ni ya kiakida. Ndugu zangu katika imani, kuna mambo ambayo tuliyazungumza jana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia ya ayuhan nabii, ewe nabii. Hapa tulisema kwamba khitabu anaokusudiwa hapa ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na siku zote tunafahamu khitabu nabii khitabu li ummatihi, yani anavyolinganiwa mtume ndio unalinganiwa umma wake. Allahumma inapokuja dalili khas ya kusema hili linamhusu mtume peke yake na hili ni mtume na umma wake. Idha talaqtumun nisaa, mtakapowapa talaka wanawake, fataliquhunna liiddatihinna, basi wapeni talaka katika wakati wa ada zao, eda zao. Eda hapa inayokusudiwa ni ule wakati ambapo mwanamke ametoka kwenye ada yake ya mwezi, yuko kwenye tuhur. Baada ya kuingia katika ada yake ya mwezi, katika hedhi, anapotoka mwanamume yote anapomwacha mke wake, basi anatakiwa amwache mke wake wakati ambapo ameshamaliza ada yake, ametoharika. Wa ahsul idda, na isabuni ile nyakati za eda, ili mwanamke yule asije akazidisha masiku au akapunguza. Wattaqullaha rabbakum, na mcheni Mola wenu ambaye ndiyo mlezi wenu. La tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe wanawake hawa katika majumba yao. Wala yakhrujna min buyutihinna, wala wao wanawake wasitoke katika majumba yao baada ya kupewa talaka. Illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa watawajibika kutoka au kutolewa pale ambapo watakapokuwa wamefanya mambo ambayo yaliyokuwa machafu. Na fahisha imekusanya kila jambo ambalo Allah halipendi na haliridhii. Fahisha inawezekana ikawa amefanya ushirikina ndani ya nyumba. Fahisha amefanya mambo ambayo yaliokuwa machafu katika mambo ya tuhuma na mambo ambayo pengine hata katika masala ambayo amehalifu amri ya mume wake, amri ambayo Allah alikuwa anairidhia. Wa tilka hududullah, fahisha mubayina, mambo yaliyokuwa ya wazi, sio katika tuhuma. Wa tilka hududullah, na hiyo ndiyo mipaka ambayo alokuwa ameiweka Allah. Waman yataadda hududallah, na yote yule ambaye atakwenda kinyume na mipaka ya Allah, faqad dhalama nafsa, huyu atakuwa ameidhulumu nafsi yake. La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalik amra, huwezi ukajua, huenda wakati ule ambapo mpo ndani ya eda Allah akapitisha rehema yake, taufiki yake, mwanamume akenda kumsamehe mke wake, wakaweza kurejeana. Hii ni aya ambayo jana tulikuwa tumeisoma. Ndugu zangu katika imani, na tulizungumza kwa mukhtasar, tulizungumza kwamba aya hii iliteremka juu ya kisa cha Mtume Muhammad sallam kumpa Hafsa talaka, ni sababu ya kwanza, na sababu ya pili kwa wale wa jana ilikuwa ni kitendo cha Abdullah ibn Umar ibn Khattab kumwacha mke wake akiwa yupo katika ada yake, ada kwa maana yupo katika hedhi yake, ndani ya hedhi. Umar ambaye ni baba mzazi wa Abdullah ibn Umar akenda kumhadithia Mtume sallam ili apate hukumu ya kisheria. Mtume akamwamrisha arejee, amrejee mpaka ada yake ikimalizika aingie kwenye tahara yake. Ikimalizika sasa akiingia kwenye hedhi, akitoka sasa ana khiari ya kuendelea naye au kutokuendelea naye. Haya ndugu zangu katika imani, yalikuwa ni mambo ambayo jana tulikuwa tunayapitia. Hii ndugu zangu katika imani ni hukumu ambayo ilikuwa imefungamana na at-talaqa raj'iyya, talaka rejea. Talaka rejea ni ile ambayo mwanamume anampa mke wake talaka moja au talaka ya pili, akabaki mwanamke yule katika isma ya mume wake, yani akabaki ndani ya nyumba. Hii haihusiani na bainunatil kubra au talaka ya tatu. Haya tuliyosoma jana yanafungamana na talaka arrajia, talaka ya kurejea, ambapo mwanamume anaambiwa asimtoe mke wake katika nyumba yake, atabaki kama mke katika hukumu zote za kisheria. Na ikitokea mwanamume amefariki, basi mwanamke atamrithi mume wake, na ikitokea mwanamke amefariki, mwanamume atamrithi mke wake kwa mujibu wa sheria.
Ndugu zangu katika imani, ama ikitokea talaka tatu, mwanamume amempa mke wake talaka tatu ambao ni bainunatul kubra, mwanamke yule eda yake hatoketi katika nyumba ile ya mume wake, wala hatopewa chakula wala mahitaji yoyote. Eda yake mwanamke yule atakwenda kukaa kwa wazazi wake au walii wake. Ina maana kwa mwanamume hatoketi tena hapo. Dalili ya hii ni hadithi iliyopokelewa na Imam Abu Daud rahmatullah alayhi na Imamu Nasai an Amir radhiyallahu anhu qala qadimtu almadina, nilifika katika mji wa Madina. Faataitu Fatima binti Qais, nikamwendea Fatima binti Qais radhiyallahu anha. Fahadathni, akanihadithia anna zawjuha, kwamba mume wake yeye Fatima talaqaha ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alimpa talaka zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini wakati alivyompa tu talaka, fabaathahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi sariya, Mtume akamtuma mume wake na Fatima binti Qais akamtuma na kipote cha watu fulani kwenda saria. Ndugu zangu, ni kikundi cha watu kuanzia 10 kuteremka. Mtume alikuwa anawatuma katika baadhi ya majukumu mbalimbali, nenda labda kafuatilia jambo fulani jambo fulani, anawatuma watu 10 au chini ya 10, inaitwa saria kwa lugha ya Kiarabu. Sasa baada ya kutoa talaka tu, Mtume akamtuma mume wake huyu akaondoka kwenda majukumu. Qalat, anasema qala li akhu, akaja ndugu yake na mume wake, shemeji yake, akamwambia ukhriji min ad-dar, shemeji yangu toka ndani ya nyumba hivi sasa. Fakultu, mimi sasa nikamwambia shemeji yangu, inna li nafaqa wa sakana, huwezi kuniondoa kwenye nyumba. Kwa nini? Kwa sababu mimi sheria ya dini inanitaka mume wangu ambaye amenipa talaka, maadamu nimo ndani ya eda, anilishe, aniweke katika nyumba hatta yahilla alajal, mpaka muda wa eda umalizike. Na muda wa eda ni miezi mitatu. Walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathat quru, kwa mpaka imalizike ajali yangu. Ina maana muda wa eda ukimalizika basi. Anasema Fatima, qala la, shemeji akasema hapana, wewe una haki hiyo. Qalat fa ataitu Rasulallah, nikamwendea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqultu, nikamwambia inna fulanan talaqani, mume wangu ameniacha mimi. Wa inna akhahu akhrajani, lakini ndugu yake shemeji yangu akaniondoa kwenye nyumba. Wa mana'ani sakan wal nafaqa, na akanizuia katika nyumba na hata chakula akaninyima. Anasema Fatima, fa arsala ilayhi, Mtume akamwambia mwiteni yule, akaitwa. Faqala malaka walibnata malak walibnata ali Qais, una nini wewe na binti wa Ali Qais, umemfanyia nini? Qala ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna akhi, hakika ya ndugu yangu, talaqaha thalatha, amempa talaka tatu, jamian, na zote tatu zimeshathibiti. Qalat, Mtume akasema undhuri ya binta ali Qais, innama nafaqa wa sakana lilmar'ati ala zawjiha ma kanat lahu alaiha raj'a. Sikiliza ewe binti wa Ali Qais, hakika chakula anachopaswa kupewa na nyumba ya kuishi ni ile inayomhusu tu yule ambaye aliyepewa talaka ya kurejea. Ama wewe ambaye ni bainunatil kubra, ama at-talaqa bain ya moja kwa moja, wewe huhusiki na hilo. Jana alikuwa tunazungumza talaka rajia, na ndio haya nagusia kipengele hiki cha leo kabla tujaingia kwenye masaili yanayofungamana na aya inayofuata. Leo bahati mbaya, ndugu zangu katika imani, Waislamu wengi hawajui hukumu kama hii, na wengine bahati mbaya sana wanawaacha wake zao sana, wamo ndani ya maisha ya ndoa, lakini wanawaacha wake zao wakidhani kwamba bado wanaishi nao, kumbe siku nyingi walishaachana, siku nyingi walishaachana. Narudia, watu wanaishi kwenye maisha ya ndoa, wanazaana, wanakuwa, watu wao wanakuwa wakubwa, wao wanadhani wanaishi katika maisha ya ndoa, kumbe siku nyingi walishaachana. Kwa nini siku nyingi walishaachana? Kwa sababu kwanza, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, mambo matatu hayataki kabisa mzaha kabisa kabisa. Yani mambo aina tatu hayataki mzaha wa aina yoyote, na kinachofanyika kinakuwa ni cha kweli. Katika yale mambo matatu ambayo Mtume kayazungumza, hadithi ya Abi Huraira inda al-Imam Abi Daud, an-nikah wat-talaqa war-raj'a. Yani haya mambo matatu hayataki mzaha. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa anaishi ndani ya nyumba na mke wake, wakakhilafiana katika mambo tu madogo madogo, kisha mtu akamwambia mke wake, ba, nimekupa talaka. Kitendo cha kutamka nimekupa talaka, na akawa amenuia kwa wakati huo nimekupa talaka, mbele ya Allah na sheria inahesabika moja. Wakasuluhishana pale, kadha, unajua ilikuwa ni kadha, unajua basi nilikuwa sijafahamu. Mwanaume anamrejea mke wake, sheria inaruhusu, lakini wakati huo imeshahesabika moja. Wanakaa kidogo ndani ya miezi sita mitatu, wamekhilafiana kidogo, jambo kadha, mimi nakwambia wewe mwanamke nimekuacha, inahesabika ya pili mbele ya Allah, lakini yuko ni talaka rajia. Mzaha mzaha umekwenda tu, matokeo yake siku nyingine tena nimekuacha, mara wamepatana. Hiyo ni ngapi? Kumbe sheria ikishafika ya tatu, hawa tena ni bainunatu kubra, hawapaswi tena kuishi pamoja, wala mwanamke, ndio hapa anapozungumzia, hafai kukaa eda ndani ya nyumba, anatakiwa aondoke, kwa sababu watu hawajui sheria katika dini. Ile lafzi kila saa talaka ndani ya nyumba imeshaamini talaka na kuacha na kuacha na kuacha na kuacha, ndio tayari wameshaachana, wanajikuta tayari wanaishi ndani ya nyumba, lakini sio mke na mume. Hivi ndugu zangu, ni tuulizane kwanza, mzee wangu, hayapo haya? Hayapo. Yaani mtu anaishi na mke wake, alafu ikitokea kidogo tu nakuacha, nimekupa talaka. Mume wangu, ukishasema nimekupa talaka na ukatia nia kwamba kweli nakupa talaka, ndio imeshakaa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa unajikuta baada ya muda miezi ya miaka mitatu minne, mwanaume alishampa talaka mke wake zaidi ya mara hata 20 au 30. Si mnanielewa? Bahati mbaya ndugu zangu katika imani, yani ikitokea wasema wanazuoni, yani si Mtume akasema kwamba hakuna mzaha kwenye talaka, ikatokea nimekuacha, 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 zikazidi tatu, Na wao wanaendelea kuishi tu. Kwa sheria ya dini inasemaje? Anasema Ibn Qudama katika kitabu mashuhuri cha kifiqhi ambayo ni marjiia katika umma cha Al-Mughni, akinukuu kauli ya Imamu Ahmad na wanazuoni wengine, anasema wa idha wata'aha ba'da an talaqaha thalatha, ikitokea baada ile kauli kwamba nimekuacha baada ya talaka ya ngapi? Ya tatu, akamwingilia mke wake. Anasema Ibn Qudama, qala Ahmad, anasema Imamu Ahmad, wa idha talaqaha thalatha fashahida alayhi arba'atu annahu wata'aha uqima alayhi hadd. Wakishuhudia, yani baada ya kitendo cha yeye kumpa talaka mke wake ya tatu, kisha wakatokea mashahidi wanne waadilifu wakathibitisha kwamba kafanya naye tendo la ndoa baada ile talaka tatu alizokuwa kazitoa, uqima alayhi hadd, anapigwa hadi ya uzinifu. Jamani, sio mambo magumu haya eh? Ni mambo magumu sana, kwa sababu Waislamu wengi, yani mambo ya talaka yamekithiri sana katika dini. Sasa fikiria mtu uko naye ndani ya nyumba, mama watoto, umezaa naye, mmeishi naye, kumbe baada ya kutamka talaka tatu tu, nyinyi tayari yule mtu anakuwa yani mnakuwa ni wazinifu kama wazinifu wengine. Maisha ya ndoa yanataka adabu kubwa sana. Anasema Imamu Ahmad, innama aujabahu, kwa nini anahukumiwa hadi ya uzinifu ya kupigwa mawe mpaka afe? Liannaha, kwa sababu mwanamke yule sarat bitalaq ajnabia, ni kwa sababu tayari amekuwa bitalaq, yani ameshaachika bitalaq ajnabi, amekuwa ni mwanamke ambaye kapewa talaka, amekuwa ni ajnabia, ina maana sio tena mke wake, ni mtu baki kabisa. Liannaha muharramatun, na yeye ni haramu kwake, wala hana hukumu yoyote kwake yeye. Wataan, sawa kwa kumwingilia, wa nikahan, au hata kwa nini, kwa ndoa. Sasa kuna watu vile vile, na ndio waliokuwa wengi sana Waislamu hivi sasa, anampenda mke wake lakini hawezi kuimiliki nafsi yake. Wamegombana kidogo, anti taliq, nimekuacha. Basi wamesuluhisha, tumerudiana. Wamekaa kidogo, baada ya miezi sita, anti taliq, nimekuacha. Jamani, kaitwa imamu na wazee, wamekaa suluhu, wamerudiana. Mara ya tatu, ya tatu hamaki. Sheria inasemaje? Sheria kwamba hapa hakuna hata tankiha zaujan ghairu, mpaka huyu mwanamke aende huko, mmeshaachana, kamaliza eda. Akimaliza eda sasa ije itokee kaolewa na mwanaume mwingine bila makubaliano, kaja mtu kamuoa kwa halali, ndoa nyingine, kisha wakaachana bila makubaliano, bila hila, bila nini, hapo tena wewe unaruhusiwa kumuoa. Sasa kuna wengine wanatumia hila, anampenda mke wake, wamezaa watoto watatu wanne, sasa ndo tahamaki, maji yameshamwagika, inakuwaje? Anatafutwa mtu Sheikh Yasini hapo au nani, bana, mimi nampenda, nenda kamuoe, alafu kane siku moja asimpe talaka. Yanafanyika makubaliano, sawa. Yakifanyika makubaliano yale, kisha mtu anaenda anamuoa yule mwanamke, anakaa naye wiki moja, anampa talaka, alafu yule mwingine ndo anakuja kufanyaje? Kuja kumrudia. Si tunaelewana? Hii ndoa kwanza inakuwa batil. Mtume anasema mal'un almuhalli walmuhallala, yani amelaaniwa yule mwenye kuhalalisha na yule mwenye kuhalalishiwa.
Katika ndoa, ndoa ni yani fasid, hakuna ndoa. Kwa hao wataendelea kwenye maisha ya uzinifu na watasimamishiwa hadi ya nini? Hadi ya uzinifu. Sisi tumeelewana? Sasa ukiwa unapenda uwe una uwezo wa kufanyaje? Wa kuvumilia. Ndugu zangu katika imani, kabla tujaingia kwenye aya inayofuata, kuna masala ambayo jana tulipaswa tuyapitie katika baadhi ya vitu ili tuelewe, kwa sababu ndoa ni nyingi sana ambazo hivi sasa watu wanaachana sana. Yaani ukilinganisha na ndoa hivi sasa zinazofungwa ni ndogo kushinda na zile ambazo watu wanazoachana. Lakini Uislamu unasemaje kuhusu talaka? Yaani Uislamu wenyewe unasemaje kuhusu talaka? Talaka ni haramu, talaka ni halali, talaka ni makruhu, talaka ni mubaha. Au yani Uislamu unachukuliaje swala la talaka? Kwa sababu unajua kuna fikra katika miongoni mwa Waislamu, pengine wengine wanaona talaka labda ni katika jambo lilokuwa ni katika madhambi makubwa sana, na pengine mwanamke anaweza kudhulumiwa kwenye haki zake akabaki nivumilie tu. Kwa sababu gani? Kuachana dhambi. Si mnaelewa? Na pengine mwanaume anatumia advantage hiyo kumtenza nguvu nani? Mwanamke. Sasa tujue hivi talaka nini kwa mujibu wa sheria? Ndugu zangu, lengo la ndoa kuu ni mambo mawili aliyotaja Allah, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayati liqaumin. Lengo kuu la ndoa ni mapenzi na huruma. Mapenzi na huruma ndio malengo makuu ya ndoa. Sasa malengo makuu haya, kuna malengo mengine madogo madogo. Malengo haya madogo madogo yakifanikiwa yanakwenda kuimarisha yale malengo makuu. Kwa mfano, malengo makuu ni mapenzi na huruma, ndivyo sivyo? Malengo madogo watoto, kwa sababu mtu anaweza akaoa afa asipate watoto, kwa sababu watoto Allah anasema yahbu liman yashau inatha wa yahbu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'al man yashau aqima. Watoto ni zawadi tu Allah anawapa baina ya mke na mume. Ndio maana utakuta kuna watu huko nyuma mitume wa Allah wameoa, Allah hakuwaruzuku watoto. Ingelikuwa malengo yao, malengo makuu ya ndoa ni watoto, basi wangekuwa wanafanya nini? Wanawacha wake zao. Sawa? Sasa chakula, yani ni malengo madogo, lakini yanakwenda kupeleka kwenye mapenzi na huruma ambayo ni malengo makuu. Sawa? Mfano, kuna kitu hapa nikiingize kidogo, kimetajwa ni moja katika sababu ambayo ya kusababisha talaka nyingi sana, ambayo ni kitu kinaitwa kufa, yani kufanana. Kufanana, yani kwanza ndio tufanane kwenye dini, masala ambayo yani ndio malengo ambayo kuu ya ndoa, yani lazima watu Waislamu amoe Muislamu mwenzie, sawa, kwa malengo kuu ya ndoa. Lakini kuna vitu ambavyo vikifanana katika hadhara, tamaduni, naomba mnielewe vizuri, tamaduni za eneo lile, jamii ile, inapelekea ndoa kuimarika na kuwa na msingi uliokuwa imara. Nitoe mfano, anawezekana binti akawa kijana Mtanzania, binti Mchina, binti mashallah, yani ana dini, mutadayin, ana kila kitu, na kijana mashallah alai, sawa, ana dini. Wakifunga ndoa, ndoa sahihi sio sahihi? Bila shaka ndoa ni sahihi kabisa, tukote. Lakini kuna kutafuta lengo lile la kufikia kwenye malengo ya ndoa, mapenzi na huruma. Sasa kuna vitu ambavyo vinachangia haya mambo, naomba mnielewe vizuri sana.
Kuna vitu vinachangia kwenda kuimarisha mahusiano ya ndoa. Binti Mchina Muislamu mzuri, tena hafidha kitabillah, ama hifadhi ya kitabu cha Allah, lakini kuna chakula chao wanachozoea kwa ulimi wao, wamezoea kula chakula kile. Wewe Mtanzania ukipewa chakula kile ni cha halali, lakini huwezi kula. Sasa hamwezi kuishi, mwanaume aenda kula kwa mantilie, mwanamke anakula ndani. Kuna vitu vitapunguza vitu fulani kwenye ndoa. Mnanielewa sijui? Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vikiwepo vinaimarisha ndoa ni vitu ambavyo hata makabila yetu, yani jamii ina vitu utamaduni wao fulani. Hata katika utaifa kuna kabila hili lina hadhara zake. Nikisema hadhara, tamaduni na desturi fulani ambazo wao wamezoea. Kwa hiyo mwanaume anaenda kuoa katika miji mingine ya mbali, anamkuta mwanamke yule naye ana utamaduni wao jinsi walivyo. Unaenda kuoa sehemu, ili mwanamke aone kwamba anapendwa lazima makofi. Yaani tunaelewana si? Au mwanaume awe mkali mkali tu. Na kuna sehemu nyingine mwanaume ukikunja tu sura mwanamke anakimbia, anajua yani watu wanatofautiana. Sasa ili kuimarisha ndoa zisizoje kuvunjika, kuna vitu ambavyo vinahitaji hadhara, tamaduni na desturi ambayo inaweza kulinda ndoa. Kwa hiyo ndugu zangu, hukumu ya talaka, talaka imegawanyika sehemu tano. Wanazuoni wamegawanyisha talaka katika vifungu vitano. Ya kwanza wajibu, yani mwanamume ni lazima aache. Anapofikia pale kwenye malengo ya ndoa, anaona kwamba lengo langu halijatimia, sheria inamwambia ni lazima afanyeje? Aache. Mwanaume anatakiwa aache au alazimishwe aache. Sura yake waliohitaji wanazuoni inakuwa hivi. Mfano, mwanamume ambaye amekula yamini, sitomuingilia mke wangu, tutakuja kuona huko mbele. Mfano wa kwanza, kaniudhi sana huyu, si mwingilii huyu, ambao ni hukumu al-ilah, wanasema wanazuoni, kaapa mimi si mwingilii mke wangu. Tutamwambia miezi 4, usipofanya hivyo tunakulazimisha mpe talaka. Anapewa muda fulani. Au kadhi amewaita baina ya mke na mume, na upande wa mke na upande wa mume, fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakama min ahli wa hakama min ahliha in yurida lislaha. Wameketi pande zote zimeshindana, haiwezekani, ndoa imekuwa haina tani. Hapa kinachotakiwa ni talaka. Sasa kadhi anaamrisha, wewe mwanaume, kutokana na mazingira haya, hata kama hutaki kuacha, mpe talaka. Inakuwa ni wajibu, lazima atoe talaka. Lakini ya pili, talaka ambayo ni muharram, haram, ambayo ndio jana tumeitaja, ambayo wamenukuu wanazuoni Ibn Abdul Barr, Ibn Qudama fi al-Mughni, Ibn Abdul Barr, Ibn Mundhir na wengine wote, na ndio kauli ya Al-Allama Ibn Baz rahmatullah alayhi wa Sheikh al-Islam na wengineo, kwamba ajma'a al-ulama fi jami' al-amsar ala tahrimi talaqa bid'a, ambayo talaka gani hiyo? Ya kumpa mwanamke akiwa katika ada yake. Unamwacha mwanamke akiwa katika hedhi, au unampa mwanamke talaka akiwa katika tuhur, utahara ambao wewe mwanaume umemuingilia, ambao talaka ile ambao masa nilitaja jana ya ikhlafu ya wanazuoni kauli mbili, lakini kauli rajih lam yaqa, ambao haikai talaka hiyo. Hiyo ambao ni ya pili. Wakasema wanazuoni, yani ya kwanza ni wajibu, ya pili mustahab, ni sunna, ambapo mtu Anaweza akaona kwamba kuendelea kuishi na mwanamke nitampa madhara, mi hali yangu tena taabani na maradhi, pengine sukari iko juu na huyu bado binti, ikiwezekana acha nimwache tu. Mustahab, akitaka anaweza akamwacha. Na talaka ambayo nyingine mubah, ambao mwanamume pindi atakapoona kwamba akakosa subra ya kuendelea kuishi na mwanamke yule katika vitu vidogo vidogo ambavyo wewe kashindwa kuvihimili katika vitu kama vile. Sasa ndugu zangu katika imani, talaka ni nini? Talaka wameielezea wanazuoni ni hili la aqdi fi nikah, ni kufungua ule mkataba ambao uliokuwa umefungwa wa ndoa, ambao mkataba gani? Uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsaqin bima'rufin au tasrihu biihsan. Sasa Muislamu, yale malengo ya mapenzi na huruma yanapokosekana, Allah kampa mwanamume talaka ili malengo yake yanaona hajatimia, ana haki ya kufanyaje? Ya kuacha. Je, kutoa talaka ni dhambi? Haiwezekani kutoa talaka ikawa ni dhambi. Kwa nini? Mustahili, haiwezekani kabisa Mtume Muhammad sallam afanye tendo la kumwasi Allah, haiwezekani kwa mtume. Kwa mtume alimpa Hafsa binti Umar talaka, kisha Allah akamwamrisha kama darasa la jana afanyeje? Amrejee. Tumeelewana sijui? Kwa talaka ni jambo lenye maslaha pindi mtu atakapoliona kwamba nikiendelea katika mtindo huu basi inawezekana mimi nikakosa kuishi katika mipaka ambayo Allah alokuwa anairidhia. Si mnanielewa nachoongea? Tuko wote? Haya tulikuwa tunayapitia mambo ambayo jana tuliokuwa tuna ya dodosa, lakini kuna kitu kingine ambacho jana niliulizwa pale, nikamwambia ngoja nitaanza nacho kesho vile vile. At-talaq al-mukrih, talaka ya kulazimisha. Binti kaenda kwao akasema, bana mme wangu bana kanipiga, mme wangu kadha au mimi kadha kadha kadha. Wazazi wakasimama wakamuta mwanamume yule, hebu njoo hapa. Anaingia bana, salamu alaykum, akuweka salamu, kaa hapa we mwampe talaka. Je, kuna nini? Nasema mwache. Kuna nini? Na mwache. Si hapo hayo ndugu zangu. Mwanaume kwa hofu aliyokuwa nayo akaona sasa jamani nitapigwa hapa. Mbona kiangalia baba wa binti labda ana bakora kakunja sura, nasema mwache. Akaona kusalimisha maisha yangu, acha nitoe talaka, nimemwacha bwana, haya ondoka au andika. Je, talaka hii inaswihi kwa mujibu wa sheria? Wakasema wanazuoni, jumhuri ulama, akiwepo Imam Malik, Shafi, Ahmad, Ibn Umar, Ali Ibn Abbas wa Abdullah ibn Zubair ibn Awam na wengi katika masahaba na vile vile katika maimamu hawa, kwamba dhahaba jumhur ulama ila anna talaqa al-mukri la taqa, yani aliyelazimishwa kutoa talaka akatoa talaka sio kwa mapenzi yake na irada yake, ila kahofishwa tu akaenda akaitoa ile talaka, talaka ile haisii, talaka ile haisii. Sasa ni hatari katika jamii yetu, pengine mzazi wa binti analazimisha au kaka wa binti au walii wa binti ile analazimisha, kisha inatoka talaka, anaenda kumuozesha mtu mwingine. Ndoa ile ina maana haitofanya nini? Haitosi, kwa sababu talaka hii haijathibiti. Dalili kwamba talaka ambayo ya al-mukri la yaqa, hadithi iliyopokelewa na Imam Abu Daud, inna Allaha azza wa jalla wada'a an ummati al-khata wa nisyani wa mastukrihu alayhi, wa mastukrihu alayhi. Yani Allah tajawaza, Allah ameondosha, sawa, yani Dhambi ya mtu ambaye kafanya matendo katika umma wake Mtume Muhammad sallam khata, kwa makosa, kafanya jambo kwa makosa, hakulikusudia kabisa, huyu haandikiwi dhambi. Wanisyan, aliyesahau, wa mastukrihu alayhi, na yule ambaye katenzwa nguvu. Kwa talaka yoyote iliyotokana na mtu kuhofishwa, kulazimishwa bila irada yake yeye, basi talaka ile haiswihi, talaka ile haiswihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kisha Allah tabaraka wa taala anatuambia, fa idha balaghna ajalahun faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bilma'ruf. Fa idha balaghna, yani pindi ikikaribia kuisha kwa ule muda ambao wa eda ya yule mwanamke aliyekuwa amepewa talaka na mume wake, na talaka ile ikawa imethibiti, imekurubia kumalizika muda ule, faamsikuhunna bilma'ruf, basi mnaweza nyinyi wanamume mkawarejea wake zenu kwa wema, mkawarejea wake zenu kwa wema. Mke wangu nimekusamehe, tuendelee kuishi. Faamsikuhunna bilma'ruf au fariquhunna bilma'ruf, au achananeni kwa wema, kwamba imemalizika miezi mitatu, alhamdulillah, mwanamke anaondoka nyumbani kwao pale, nyumba kwa mume aliyokuwa mume, maana aliyekuwa tena kwa mume wake, na vile ambavyo yeye alivyokuwa anavyomiliki yeye mwenyewe. Kisha mwanaume ataangalia, hapa mimi mke wangu tumezaa naye watoto wawili au watatu, kuja kuona huku mbele katika mambo ya zawadi au kikomboleo na kadhalika ambacho mwanaume atampa mke wake. Haya, wewe umebaki kama dada yangu katika imani na uliyekuwa mama wa watoto wangu, ambao hayawezi kufanya nini? Kufutika hayo. Wanaachana kwa wema. Kisha wa ashhidu dhawa adli minkum, na washuhudilie kule kurejea kwa mume kumrejea mke wake, au kule kuachana moja kwa moja, mashahidi wawili waadilifu miongoni mwenu. Wa aqimu shahadata lillah, nasimamisheni ushahidi wa uadilifu kwa ajili ya Allah. Dhalikum yu'adhum bihi, hayo ni mambo ambayo Allah tabaraka wa taala anakupeni waadhi huo. Dhalikum yu'adhum bihi, Allah ndiyo anawapeni maagizo hayo. Kwa nani? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kwa yule ambaye anayemwamini Allah na siku ya mwisho. Wa man yattaqillaha, na yoyote yule ambaye kakutana na changamoto hizo za mambo yanayohusiana na ndoa, kaacha, kaachika, imetokea ikhtilafu baina yeye na mke wake na mambo ya msuguano, wamevumilia, lakini kafika mahala, waman yattaqillaha, yoyote yule ambaye atakayemcha Mola wake, yaj'al lahu makhraja, Allah subhanahu wa ta'ala anampa ana makhraja. Makhraja ni ile njia ya kutokwa pale ambapo ulipokuwa una matatizo. Ndugu zangu katika imani, kuna masala hapa yani yanahitaji tuyapitie katika aya hii. Kwanza ni ule wema ambao Muislamu anakuwa nao baina yake na mke wake. Fa idha balaghna ajalahunna, Mkifikia ile muda ambao wakaribia kumaliza eda zao, faamsikuhunna bilma'ruf au faamsikuhunna bilma'ruf au fariquhunna bilma'ruf. Hapa kuna kaida moja muhimu sana ambao mwanamume wa Kiislamu anatakiwa aishike, mwanamke wa Kiislamu aishike, ambapo kaida hii ni aya. Allah anasema wala tansau fadla bainakum, msahau fadhila baina yenu, wema baina yenu, kwamba mmeishi nyinyi mlitendeana mengi mazuri, yako mema ambayo mwanamume ameyafanya kwa mwanamke na yako mengi mazuri ambayo mwanamke kayafanya kwa nani? Kwa mwanamume. Sasa ikifikia hadi kwamba hapa hakuna la kufanya, masala ya ndoa yameshindikana, watu wamefungua mkataba wa ndoa, wanaachana, wakumbuke kwamba kaida, wabaki wakumbuke fadhila na wema waliokuwa nao baina yao. Ukikumbuka wema baina yao, basi wasijenge uadui baina yao. Wema ni upi? Pengine mwanamume atabaki kwamba huyu ni mama watoto wangu, na mwanamke atabaki haifutiki, huyu ni baba wa nani? Wa wanangu. Aya hii inazungumzia wala tansau fadla bainakum, msahau fadhila baina yenu, hata angalau ingelikuwa masaa mawili. Sembuse watu wamekaa miaka 10, 5, miaka 2, 6, 20. Bahati mbaya Waislamu, ikifikia hadi ambayo ya kuachana, dunia itasimama na udugu utakatika na kesi zitasimama, utakwenda mahakamani, talaka yatoka haitoki, wazazi watagombana, udugu utakatana. Kumbe watu wanatakiwa waachane kwa wema, wakibaki kwamba huyu ni kaka yangu katika imani na huyu ni dada yangu katika imani. Watu wakiachana kwa wema, huwa vinyongo vinaondoka baina yao, kwa sababu wanajua kwamba kadari imepita baina yao, wakiamini qadha na qadari baina yao. Wasipoamini qadari, hapo ndo kwenye changamoto. Hivi kuna kisa, yani Zaid bin Harith, Zaid ibn Harith Mtume alimchukua kumlea Zaid bin Harith. Baada ya kumlea, wakati ule ilikuwa unapomlea mtoto, yani unapomlea anatabani kama vile mtoto wa nyumbani. Sasa alikuwa ni mtumwa yule. Mtume anamuoa Bibi Khadija. Zaid bin Harith alinunuliwa na kaka yake na Khadija amtumikie Khadija. Kwa hiyo Mtume akawa yumo na Zaid bin Harith. Mtume kama ni mfanyakazi wa Khadija na Zaid kama ni mtumwa wa nani? Wa Khadija. Kisha Mtume alivyomoa Bibi Khadija, Khadija akamwachia majukumu yote mume wake ambaye nani? Mtume Muhammad. Kisha Mtume akampa uhuru Zaid bin Harith, akabaki maula Rasulillah. Sawa? Sasa Mtume akamwozesha Zaid bin Harith, akamwozesha Zainab binti Jahsh, mtoto wa amati yake. Wakasema, Mkureishi huyu anaenda kumwoa Zaid, yani Mtume anamuozesha, yani mtoto wa amati yake anamuozesha, yani aliyekuwa mtumwa. Akavunja kaida kwamba Uislamu hauna, yani Uislamu, yani wanadamu wote ni ndugu. Akaondoa hayo. Sasa Zaid bin Harith, Allah akapitisha hukumu yake, wakaachana kati ya Zaid bin Harith na nani? Na Zaid bin Harith na Zainab binti Jahsh. Walipoachana, ndugu zangu, aliyepeleka posa ya Mtume kumwoa Zainab binti Jahsh alikuwa na Zaid.
Aliyekuwa mume wake, sio mume wake tena. Zainab alipomuona akasema, yani akataka bana, yani si ameshwisha haya na wewe, si ameshamalizika. Akamwambia mimi siji kwa nafsi yangu bwana, bali mtume anakutaja kwa nafsi yake. Unaona? Watu wakiachana kwa wema wanabaki ni marafiki. Kisha huyu Zaid alikuwa mke wake, akageuka kwa Zainab kuwa mama yake, wa azwaju ummahatu, kwa sababu wameachana kwa wema. Lakini sasa mkiachana mpaka mahakamani, mara umepelekwa Butimba, ulimjeruhi, mpiga kichwa, kosa tofali, umechoma nguo, umechoma nyumba. Wa ashhidu dhawa adli minkum. Katika masala ya kisheria ambao wameyataja wanazuoni, je, ushahidi, masala ya ushahidi katika ndoa ni wajibu hapa kwamba unapompa talaka mke wako lazima ulete mashahidi, na unaporejeana lazima ulete ushahidi. Wakasema inaingia katika, si amri, maana ingekuwa ni amri, al-amru yaqtadi al-wujub. Wakasema hapana, wanazuoni wakasema hapa yani mustahab, ni sunna kwa mwanamume anapomrejea mke wake, basi ni vizuri achukue mashahidi wawili ambao wakumshuhudia kwamba yeye amfanyaje, amemrejea. Tunatoka, si wajibu, ni sunna. Lakini kama ni sunna, huoni kwa ulimwengu wa leo ambao tuliokuwa nao, inapotokea mwanaume kampa talaka mke wake, pindi wanaporudiana ni vizuri ukatoka ushahidi wa uadilifu wangapi? Wawili, ili kuja kuepusha migogoro ya kifamilia. Kwa mfano, mwanamume amempa talaka mke wake, halafu hakuna mtu anayejua isipokuwa mke wake na yeye mwenyewe, si ndio? Baada ya siku ya pili mwanaume anafariki, lakini wakati au mwanamke anafariki, lakini wakati huo, wakati wanaachana, kila mtu alijua. Sasa wakirudiana wakiwa faragha, huoni kwamba kuna haki ambazo zitakuja kupotea? Haki gani? Kwanza haki ya mirathi, kwa sababu wanapoachana au mwanamume anapokufa akamwacha mke wake hali ya kwamba amempa talaka moja, mwanamke yule atarithi mirathi iliyokuwa kamili, maadamu hakumaliza muda wa nini, wa eda. Sisi tumeelewana? Sasa usipowashuhudia watu kwenye kurejeana, huoni kwamba inaweza ikatokea mitihani? Kwa ni vizuri saddu dharia, kuepusha misuguano, ni mwanamume anapomrejea mwanamke basi awaambie mashahidi ambao wanaona ni waadilifu wawili mbele yake. Lakini kabla hajawaambia watu, bana, mimi nimemrejea mke wangu fulani, mimi bana mke wangu nimpa talaka, nimemrejea. Lakini usiku au karudi nyumbani, mke wangu mimi bana nimekurejea, au kabla hajasema tu, kwa sababu atalaqa raj'iyya ni adabu ambayo mwanamume anampa mke wake, kama jana nilivyosema. Sasa mwanamke pale anataka sasa, hapa nitumie fursa ili huu moyo huu mwanamume urejee. Anajipamba, anapaka hina, anapika vyakula ambavyo mume anavyovipenda, kiasi ambacho yule mwanamke, yule mwanamume ataraje, yani asema bana, mi bana nilifanya makosa kumwacha mke wangu, mimi namrejea. Sawa. Sasa mwanaume karudi taabani nyumbani, kamkuta mke wake tayari hina kadha kadha, hata kabla ya mambo yote akafanya tendo la ndoa. Ilikuwa swala la jana, kuna mtu aliuliza hapa. Je, kitendo cha mwanamke mwanamume Aliyempa talaka mke wake kisha akaenda kufanya naye tendo la jimaa, tendo la ndoa, je, inatoshelezesha kwamba ndio amemrejea? Mnanielewa nachoongea? Wanasema wanazuoni, idha wataa almar'atu, yani mwanaume anapofanya tendo la ndoa kwa mke wake, fahal yahsul bidhalika raj'a, je, inatoshelezesha kwamba ndio amemrejea? Wamegawanyika wanazuoni kauli tatu. Kauli ya kwanza, yakunu raj'a, inakuwa ni ameshamrejea, kwa sababu mpaka mtu anafika mahala anafanya tendo la ndoa, bila shaka yani amemrejea mujarrad vile, lakini sawaa nawa bihi alirja am la, wakati anakwenda kumwendea mke wake awe ametia nia kumrejea au la, mujarradi tu kwenda kumwingilia inatoshelezesha ni ameshamrejea mke wake. Hiyo kauli ya kwanza, na hii ni kauli ya Said ibn Musayyib wal Hasan wa Ibn Sirin wa Ata wa Taus wa Zuhri wa Thawri wal Auza'i wa Imam Ahmad fi riwaya, na wengineo wanazuoni wengi wamesema, wewe ukienda tukamwingilia mke wako, mujarradi tendo hilo, talaka rajia imeshaka, yani umeshamrejea, itahesabika ni moja mbele ya Allah, maisha yanaendelea. Kauli ya pili wanasema yakunu rajaa, ni kweli inakuwa ni rejea akimwingilia, idha nawa bidhalika, kwa sharti mpaka kabla hajamwingilia awe amenuia kwamba mimi namrejea mke wangu. Hii ni kauli ambayo imechukuliwa na wanazuoni waliokuwa wengi, akiwepo Imam Malik wa Ishaqa ibn Rahawayh wa Ahmad wa Al-Allama ibn Uthaymeen, Muhammad ibn Salih Uthaymeen na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhim. Na hii ndio kauli ambayo iliyokuwa sahihi, ambayo kidogo, kwa sababu gani? Innamal a'mal binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Inawezekana mtu kaja tu fasta fasta ndani kachanganyikiwa, kaka pengine unaona kamkuta mtu mwenyewe kwenye mtihani yake, yalla sasa afu baadaye imekuwaje bana, mimi yani shetani kanipitia, huyu mwanamke mimi sikumbuka, mimi a'udhu billah, mimi kwa nimefanya hivi? Kwa sababu hakunuia. Kwa hiyo sharti muhimu na ni kauli ambayo aqrab min sawab, akiwa amefanyaje, amenuia. Tumeelewana? Kingine, mwanaume kapiga mathna wa thulatha wa arba, katoa kazini kule, kaja nyumbani. Ni maisha yanawezekana, labda nyumba inataka kupigwa mnada na benki, kaja mara mtoto kaanguka, yani kuna vitu tension fulani yuko nayo ya maisha. Anaingia nyumbani nakuta kuna ugomvi baina ya wake zake. Inawezekana, inawezekana bila shaka, ndio maisha yako hivyo. Kaingia nyumbani kakuta kuna changamoto, wake zake wawili wanagombana, huku kaja na ya kwake yamemtinga. Anasema niende nyumbani, anakutana bana, mara mke huyu kamkosa huyu mwiko, huyu kamkosa wa kijiko. Inakuwaje? Akasema bana nimekuacha, nani nimekuacha? Alafu katoka pale, alafu lakini nimwacha nani? Hivi pale nimpa talaka ni nani? Ni Mwajuma au Mwanaisha? Au nimempa talaka fulani? Nani? Kwa sababu alichanganyikiwa yeye, pia ugomvi, akawa hao nanyoa nataka kunisumbua fulani bana, wewe talaka. Afu anatoka anashindwa kuwa yani ma indahum tamyiz, hajui ni nani, anashindwa kupambanua kwamba ni nani katika wale wake zake alimwacha. Wakasema wanazuoni, ikiwa alidhamiria akatia nia thabiti kwa kutaka kumwacha mtu katika wale, talaka itakaa, lakini hamjui ni nani. Anasema hapo sasa itabidi apige kura. Anasema akthar alhanabila, katika madhhab Hanabila, yani na hii ndugu zangu ni vizuri, yani sisi wote tunaosoma dini Ukisikia yani madhehebu Hanabila, Shafiia, Hanafia, Malikia, sawa. Yani haya madhehebu ya maimamu hawa ni vizuri watu wakafahamu, kwa sababu yanakusaidia kwenda kutoa hukumu za kisheria. Kwa maana gani nakusudia? Unajua maimamu wakubwa hawa wako wanne, lakini kuna kina Sufiani Thauri walikuwa nao ni maimamu hawa, kina Ishaqa ibn Rahawayh, kina Imamu Zuhri na wengine wengi, lakini hawa wanne hawa wamechukua yani nafasi kubwa. Imam Nu'man ibn Bashir, nani huyu? Abu Hanifa. Sasa Abu Hanifa huyu utakuta mara nyingi yeye madhhabi ya Hanafia ni kule alipokuwa yametawala India, Pakistani, unakuja kidogo hizi nchi za Afghanistani na zinginezo zile. Hata ukienda yani kwenye kununua vitabu unakuta vitabu vyao vingi ni hivyo. Shafiia ni madhhabi ya Shafiia ndio kina sisi ukanda huu, Yemeni, Sudani, Somalia, unakuja Tanzania mpaka upande wa junubi huku madhehebu ya Kishafi ndio yamekoma. Ukienda hapa dukani utakuta vitabu vingi vile vya madhehebu ya Kishafi. Leo alhamdulillah, sasa elimu inazidi, watu vitabu vingi vinaanza kupanuka. Na madhehebu ya Hanbali au Hanabila, akthar min Hanabila ni maeneo ya Hijazi, kwa maana Saudia, hizi Qatar, na nchi ambazo zinazozunguka na pale. Ama Malikia, madhhabu ya Malik, haya unayakuta hawa bwana madhhabu ya hawa Malikia, unakuta haya Morocco ndio yamekita, Morocco, Tunisia, Mauritania, unakuja hizi Senegali, kadha hizi nchi, unakwenda mpaka Spain, Andalus kule ndio yameshahamili. Sasa unaona kama hapa wakuta inawezekana akthara alhanabila, wengi katika wanazuoni au wengi katika wafuasi wa madhhabi ya Imam Hanbal, Ahmad ibn Hanbal, ndio wamechukua kauli hii, lakini unakuta mwenyewe wa fi riwaya, kwa riwaya yake mwenyewe anakwenda kauli nyingine. Kwa hiyo katika masala haya wanasema inabidi ipigwe kura katika wale ambao yeye ataona kwamba hapa ni nani imemchanganya kati ya mke huyu au mke huyu. Ndugu zangu katika imani, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalikum yu'adhum bihi, haya ndio maelekezo ambayo Allah anakwambia tendeeni ni haya. Ai hadha alladhi amarnakum bihi, haya ambayo ndiyo tunaokuamrisheni. Min al-ishhad wa iqamatu shahada inma ya'tamiru bihi man yu'minu billahi wal yawmil akhir, haya anayoyafata ni yule mtu ambaye mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho. Wa aqimu shahadata lillah, nasimamisheni ushahidi kwa ajili ya Allah. Inapotokea ikhtilafu zaujia kati ya mke na mume, ndugu zangu, kinachoweza kuokoa ndoa ni uadilifu. Watu wakasimama kwenye uadilifu. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlomwamini Allah. Aya sasa, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kuchukiana kwenu kadha kwenu kusifanyieni mkashindwa kufanyiana uadilifu. Sasa Allah anasema wa aqimu shahadata lillah, fanyeni uadilifu kwa ajili ya Allah. Dhalikum yu'adhum bihi, haya ndiyo yale ambayo Allah alikuwa amekuamrisheni. Man kana yu'minu billahi, yule ambaye mwenye kumwamini Allah. Kumwamini Allah, wanasema wanazuoni, yatadhamman bi arba'ati al-umur, yani al-iman billah, kule kumwamini Allah kunafungamana na mambo manne. Yakitimia ya manne ni mtu Muislamu kamwamini Mola wake, yakipungua hajamwamini Mola wake. La kwanza kabisa al-iman biwujudillah, ni kuamini kwamba Allah yupo. Allah Yupo. Ya kwanza. Ya pili, al-iman fi rububiyatihi, kuamini yule aliyekuwepo ndio Allah, basi tunaamini kwamba yeye ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi, na ndiyo aliyotuumba sisi, na ndiyo anayeturuzuku, na ndio mwenye kuhuisha, ndio mwenye kufisha. Sawa? Ya pili, ya tatu, al-iman fi rububiyatihi wa uluhiyatihi. Ina maana huyu aliyekuwa ndio tunamwamini Allah, na yeye ndiye ambaye mwenye kuumba na mwenye kuruzuku na mwenye kuendesha mambo yote, basi ndiyo yeye ambaye al-uluhiyati ndio anayestahiki kufanyiwa ibada. Na tatu, al-iman bi asma'ihi wa sifatihi, kuamini majina yake mazuri na sifa zake zilizokuwa nzuri. Kuamini majina mazuri na sifa zake nzuri. Hiyo ndio yakitimia hayo manne, ndio mtu kamwamini nani? Allah. Majina ya Allah yanahesabika? Ndugu zangu, nauliza, majina ya Allah yanahesabika? Haihesabiki, si ndio?
99.
Mtume anasema inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Si hadithi ya Abi Huraira muttafaqun alayhi. Yani mwenye Allah ana majina 99, mwenye kuyahifadhi majina hayo anaingia peponi. Sasa mimi nauliza swali, je, Allah ana majina 99? Je, Allah ana yani Allah majina yake yanahesabiwa au haihesabiwi? Abdulsalam. 99. Sheikh,
Labda ziada. Jina ni kweli, lakini sifa zake ndiye anazijua mwenyewe.
majina yanahesabiwa, ila sifa anajua yeye Allah.
Ndiye anazijua mwenyewe.
Yani nikachelewesha majina, wallahi Sheikh, Allah mjaze kila la khair. Majina ya Allah ghaira mahsur, haisabiki, na ndio kaida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Yani majina ya Allah hayana idadi. Kuna dalili nitataja, lakini hayana idadi. Kwa nini hayana idadi? Sifa ya Allah ni sifa ya ukamilifu. Allah ukimfanya ana kikomo tayari utakuwa unampunguza. Tukote kwa majina ya Allah ghaira mahsur, hayana idadi. Na 99 ni kana kwamba mtu ambaye bwana mimi bana, yani atakayetaja majina yangu ukoo wangu, atakayetaja katika ukoo wangu nitampa zawadi. Sawa? Ina maana haikufungamana mimi ndio nimepewa limiti ni hii. Wanasema wanazuoni haya majina 99, yani yule ambaye atakuwa na hirsi ya kuyahifadhi yale majina, huyo atapata dhamana ni ya pepo. Lakini haina maana kwamba majina yale yamefungamana 99, kwa sababu yakifika 99 umwekea Allah ukomo. Dalili, hadithi iliyopokelewa na Imam Abu Daud, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari, ile tunaiomba hapa kila siku, nas'aluka bikulli ismin huwa lak samaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabik au sta'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Nas'aluka bikulli ismin huwa lak, tunakuomba kutokana na jina ulojiita wewe, Ar-Rahman Ar-Rahim, samaita bihi nafsaka, ulojiita kwa nafsi yako, au alamtahu min ahad min khalqika, au kamfundisha majina hayo mmoja katika viumbe vyako, mitume wako, au anzaltahu fi kitabika, au umeyateremsha kwenye kitabu chako, Ar-Rahman Ar-Rahim At-Tawwab, sawa. Au sta'tharta bihi fi ilmu al-ghaib indak, au uliyaficha majina yale katika elimu iliyokuwa nini kwako. Kwa sababu majina ya Allah mutaaddi, majina yetu lazim, lakini majina ya Allah mutaaddi. Yani mfano majina yetu sisi, mimi naitwa Hamza, lakini nini maana ya Hamza? Hamza madala ala musamma, ni shakhsia ya mtu ambaye anaitwa Hamza, basi Simba basi. Lakini majina ya Allah yanafungamana, yani mfano jina lake Ar-Rahman linafungamana nini? Na rehma. Anarehemu nani? Waja wake.
Yani nimekusudia hiyo kipengele baada ya kusema ili mtu amwamini Allah basi anafungamana, lazima aamini mambo mangapi? Manne: wujudillah, al-iman biwujudillah, al-iman fi rububiyyatihi wa uluhiyatihi wa asma'i wa sifatihi. Wal yawmil akhir, na aamini siku ya mwisho, yaumul akhir. Sumia yaumul akhir li'annahu la yawm ba'da, kama anasema Imam Ibn Jarir at-Tabari, imeitwa siku ya mwisho kwa sababu hakuna siku tena baada ya hiyo, ndio maana ikaitwa siku ya mwisho. Waman yattaqillaha, na yote mwenye kumcha Allah, yoyote yule ambaye mwenye kumcha Allah, yaj'al lahu makhraja. Ay waman yattaqillaha, yoyote mwenye kumcha Mola wake, fima amarahu, katika yale ambayo Allah aliokuwa amemwamrisha bi katika hayo, wataraka ma nahahu anhu, na akaacha yale ambayo Allah aliokuwa amemkataza, yaj'al lahu min amrihi, Allah anajalia katika jambo lake huyo mtu makhraja, njia. Taishia hapa, lakini narudia kusema, yani kabla hatujafunga hili darsa kwa leo, kwamba hii sura, ndugu zangu katika imani, nilizungumzia wanazuoni kwamba wanazuoni walipelekea mpaka wengine wakasema kwamba ni vizuri kwa Muislamu aihifadhi sura hii. Wanasema masalafi, inna surati talaqa tahtawi ala 10 mafatih. Surati Talaqa inafungamana na funguo za kumfungua Muislamu 10, lilfaraj, katika faraja yake mwenyewe, wala ata wa ala almuslim an yuhafidha ala tilawatiha, Muislamu ahifadhi kwa kuisoma sana, kwa sababu inampa faraja inda uqui, pale ambapo anapofikiwa mtu huyo minalham, mawazo, ghammi, dhiki, walkarbu, shida, walbala, kila aina ya mitihani, mudhayiqan, yani anapata dhiki katika haya. Hadhihi sura biha mafatih, sura hii inakuwa inamfungua kwa sababu inamletea faraja Muislamu ambayo anayokuwa nayo kupitia mitihani ambayo inaomkuta. Kwa hiyo ni vizuri Muislamu tukisoma aya ya kwanza, aya ya pili akawa anaisoma. Na moja katika funguo za kwanza tutakazoanza nazo kesho inshallah ni kauli yake Allah, waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Faraja ya kwanza, yule mwenye kumcha Allah, Allah anampa njia iliyokuwa thabiti ya kuokoka na matatizo aliyokuwa nayo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.